Anasema "Nini hiyo?" Unajua kazi ambayo ulikuwa unafanyia Mungu inahitaji ufanye tena. Nani anaongea? Bwana anaenda kuongea na watoto wako. Bwana anaenda kuzungumza nao. Ninaona sasa kanisa iko sawa, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Kama Mungu anaenda kuingia kwa watoto wetu afundishe, there is something there. Haleluya. Na Biblia inasema mstari huo wa kumalizia, ijapokuwa walikuwa wanakuweka katika upande na upande, wanazunguka katika masinagogi yao, wanasimama vikundi kwa ajili ya maisha yako, wanajaribu wakuangushe chini. Hakuna kuanguka hata siku moja, hakuna. The Bible says, Biblia inasema kwamba hawawezi wakakuangusha, maana Mungu anazungumza nawe, maana Mungu anarejea kwako, maana Mungu anasimama na wewe. Nataka nikwambie, Mungu anaenda kuonekana. Walijaribu wakusukume, wanakuja, sijui kama wanakuja na wilibaro, wanajaribu wakuweke kwenye wilibaro, wanakusukuma kidogo, wanakusukuma na wilibaro, wanataka wakuangushe. Bwana anasema hiyo haiwezekani, lazima usimame tena. Hata wakusukume na ligari lao, hata wakusukume na mkokoteni, hata wakusukume na punda, hata wakusukume na wilibaro, hauwezi ukaanguka. Bwana anaelekea macho yake kwako. Ni wangapi waliokusukuma? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wajili walijaribu kukusukuma? Ni wangapi walijaribu kusukuma huduma yako? Ni wangapi walijaribu kukutingisha? Nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu hawezi akamuacha mwenye haki. Macho ya Bwana yanaelekea watu wa Mungu, macho ya Bwana yanaelekea kanisa la Bwana. Ijapokuwa yatatingishwa, lakini hakuna mahali wanakupeleka, maana Yesu amethibitika mwenyewe. Bwana amethibitika ya kwamba mwaka huu yule ambaye atasimama kinyume na wewe, huyo ndio ataanguka chini. Najua watu wamesukumwa sana. Hebu fikiria mahali ambapo umesukumwa mpaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inazungumza inasema, ijapokuwa walisimama makundi kwa sababu ya kukusukuma uanguke, it will never do that. Haiwezi ikawa, haiwezi ikafanyika hivyo, haiwezi ikatendeka. Neno la Mungu litasimama, na wewe mtumishi wa Mungu, macho ya Bwana yatakuwa juu yako. Vilima waliovisimamisha, mitego walioweka, watajiangusha ndani wenyewe. Mungu akiangalia mtu hakuna atakayepinga. Mungu akikuona umetosha, umetosha. Mungu akikuona umejaliwa kufanya kazi hiyo, umetosha.
Amen.
Hakuna atakayesimama na afanikiwe. Mstari wa mwisho Wafilipi 1 mstari wa 6 inazungumza juu ya kile Mungu ameanzisha. Mungu, leo ni Jumapili ya kwanza. Mungu anataka kuanzisha mambo mapya katika maisha yangu na maisha yako, na kile ambacho Bwana amekianzisha siku ya leo.